Bwana Mkojani, hiyo nyimbo tayari watu wakishamaliza kula pale ndo ngoma inaendelea. Sasa hiyo ngoma sio hapo, umekosea. Hapo kuna kitu inabidi ukipige.
Kama kipi hicho?
Tunataka mke wetu.
Wewe
Karibuni sana ndugu zangu. Kaka, kwanza bwana samahani sana kwa kuchelewa.
Ndio. Kuhusu swala la kuchelewa, kwanza ni kutoe wasiwasi. Hili swala lilikuwa lifanyike jioni hii, lakini baada ya ratiba kubadilika badilika, hili swala litafanyika saa 1. Kwa hiyo ni kutoe wasiwasi kwa hilo.
Basi mimi nadhani hakuna ambacho kimeharibika. Kwa hiyo kabla ya kuendelea na kitu chochote, ningekupatia kwanza utambulisho.
Ndio. Sawa sawa.
Nadhani hii huku ni familia unaitambua.
Sana sana.
Lakini vile vile nimekuja na shehe wangu hapa. Huyu ni shehe wangu, anaitwa Bwana Mkojani na ndiye ambaye nimemteua.
Ndio. Karibu bwana sasa. Karibu sana.
Huyu ndo nimemteua wewe kama shehe wangu kwa ajili ya kuniozesha.
Ndio.
Na huyu anaitwa Bwana Nagwa. Huyu ni rafiki wangu wa karibu sana.
Ndio. Karibu sana bwana.
Shukrani mzee wangu.
Asante.
Shukrani sana, shukrani sana.
Karibu sana.
Bwana vile tushaonana.
Ah.
Na yule pale ni swaiba wangu hao, anaitwa Kidu.
Kidu. Karibu bwana.
Asante baba.
Msikieni mko nyumbani.
Haina shida, boda boda.
Huyu nadhani nipo kwenye mizunguko naye huko ni boda boda yeye.
Ndio.
Bwana samahani bwana. Bwana huyu dereva wako wa boda boda katika ila ya Noa amelipa huyu.
Usijali bwana Mkojani.
Bwana mwanangu ametoa mchango wewe.
Mkojani.
Bwana acha na pia.
Wewe Mkojani wewe. Wewe Mkojani, wewe Mkojani.
Mkojani bwana wewe.
Samahani bwana.
Basi niambie nishaanza.
Subiri ngoja na
Hebu tulia, bwana, hebu dakika moja. Niachie dakika moja nibwage naye mwanangu. Usinichukulie mimi mlango.
Ustazi, hebu
Muomba hawa dakika moja na kupiga ngumi 21.
unajua jamani, sikilizeni. Hili jambo ni la heri. Jambo hili ni la heri.
Sasa.
Na kama jambo hili ni la heri, liende kwa heri.
Sasa.
Eti tumlani shetani kwanza kidogo.
Tumlani shetani bwana.
Kwanza shetani, hebu kaa hapa.
Shamba huyo.
Tulikuwa tunapima upepo tu.
Sikilizeni basi ndugu zangu.
Samahani, sikilizane kidogo, tumsikize bwana mkubwa.
Kwa sababu kwanza mmefika muda mwafaka. Hili jambo ni la heri na litaenda kwa heri. Naamini kila mtu aliyekuja hapa amekuja kwa ajili ya kufurahia jambo hili. Si ndio? Kwa hiyo na mimi mwenyewe na furaha hiyo. Kwa hiyo tusipoteze muda kwa sababu umefika muda mwafaka. Mimi naomba nikafuate mziki.
Safi sana.
Mfuate.
Safi sana.
Yatakuwa mambo yanapendeza.
Bwana hamna shida bwana. Bwana usipoteze muda.
Sina muda wa kupoteza.
Bwana kakako smart kama simu.
Yaani hapo kila kitu safi. Hakuna kitakachoharibika.
Mambo yatakuwa bulbul. Bwana, mambo yaliyotokea yameshatokea, tumekuja gari moja, raha sio raha. Wenye chuki. Kina nani?
Wewe mbona majungu kama mtoto wa kike?
Nagwa bana, tulia ndugu yangu. Tusiharibu shughuli.
Shughuli siku nyingine kama kunatokea harusi huyu akiwepo, mimi msinichukue. Afanye shughuli zote. Bwana huyu ndugu yako?
Huyu mdogo wangu, si unajua akiona kaka yake na kaka karibu.
Mwanangu umefanana kama mayai. Wewe mwanangu huyu, jitahidi uoe basi, hamna shida. Bwana sema basi dakika moja tuongee ndugu yangu.
Mkojani. Oya Mkojani, unanitafuta eh?
Usiletee uchizi mimi nakwambia. Wanangu mnamwona usiletee uchizi wake. Wana kanikanyaga afa achukulia baridi.
Tulia, tulia eshi. Tulia.
Baridi.
Sasa mimi bwana, mimi kukaa sehemu moja muda mrefu sijisikii vizuri. Nataka nikatembee tembee kidogo niangalie mitaa bwana. Si unajua mimi mgeni bwana. Sasa nataka nione mji wenu kidogo.
Sasa bwana Mkojani, wewe ukitoka saizi na mambo mengi kwenye hizi shughuli wewe unayajua. Ukitoka nadhani inakuwaje?
Ah, kirangaso. Unataka nikae sehemu moja kama kochi? Wewe tulia bwana. Alafu usichokijua mimi ni mgeni. Ili niweze kuwa mwenyeji lazima nijue naingilia wapi natokea wapi. Mji nimeupenda bwana. Hali ya hewa safi imetaradadi.
Sawa, ukisema utoke saizi na huko kote mtaani wewe ni mgeni, unaenda wapi?
Si ndo nataka kupata uwenyeji sasa kwa hiyo mitaa.
Ah, basi sawa, cha kufanya kuwa makini, mimi nakutegemea wewe bwana.
Alafu kitu kingine, kaa ndani. Usikae pale. Alafu zima simu. Inaweza ikaingia message ya mwanamke hapo sasa akakuharibia mood yote. Akakwambia mimi sikukuambia mimi nina ngoma kitambo, au sio bwana? Unajua wanawake wakisikia mtu anaoa wanafanya figisu figisu. Wewe tulia bwana. Alafu wewe sasa kimila za Kitanzania, wewe hutakiwi kukaa pale ukaonekana. Wewe leo mwili wako mwepesi, ukipigwa jini linaingia bila kinga. Kakae ndani, katulie ndani. Pale usikae pale.
Basi sawa, hamna shida. Ila wewe kikubwa kuwa makini ndugu yangu.
Na wewe pia kuwa makini usitoke, ukae ndani huko, sawa?
Hamna shida, nimeshakuelewa.
Ah, basi hamna shida.
Haya, sawa.
Ah, hamna shida.
Baba usijali bwana. Kila kitu kiko fresh ndugu yangu. Tulia kidogo, tulia.
Hey, bwana wewe. Hey, bwana unanipiga kikumbo namna hiyo ndugu yangu, unatembea uone?
Ina maana si upande wangu, mimi napita kwenye upande wangu.
Upite upande wako kwani barabara kubwa kumbe kuna mstari wa njano huko anapita huko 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 huko. Hapa kila mtu anapita anavyojisikia.
Ah, kwa hiyo hii baba ya babako.
Mbona unanijibu upumbavu kumbe ng'ombe hunijui?
Basi samahani.
Usiniambie habari ya samani wewe, unaniambia habari ya Wewe unatakaje?
Kwa hiyo unatakaje? Unatakaje?
Mimi ninachokitaka ndio hicho hicho unachokitaka. Wewe unatakaje?
Alafu unaonekana mgeni kijiji hiki.
Mimi mgeni ndio, kwa hiyo ugeni wangu siwe fimbo wewe kuniadhibu. Bwana wewe unatakaje? Unakimbilia mikanda. Eh bwana,
Unatakaje? Nitakuvunja mimi.
Eh bwana, utajuta.
Mwanya kama mlango wa uda.
Baridi, unashonesha nguo kama mtoto wa kike unaenda kucheza.
Sawa, nitakuvunja mimi.
Bwana mwanangu, dakika moja. Bwana washikaji. Bwana, dakika moja nana. Sisi ndio tumetoka da. Hebu njoo mwanangu.
Kuna nini tena Mkojani?
Bwana.
Mambo kibao.
Nini tena?
Bwana. Bwana nyinyi ndio washikaji zangu tumetoka wote da. Au sio bwana? Sikilizeni mimi niwaambie, sisi kwa sababu tumetoka da, lolote linalomkuta mtu huku tunakuwa kitu kimoja, lazima tushirikiane, au sio bwana?
Ni kweli, ni kweli.
Yaani hata kama mtu anazingua wote tunaenda tunazingua, tusitengane huku tuko ugenini, au sio wanangu?
Ni kweli.
Alafu unajua watu wa vijijini wakiona mtu katoka da wanamchukulia brazameni, wanamuona kama yeye maisha mazuri. Sasa kilichotokea wakati nimetoka zangu hapa na kwenda kutarai tarai, nimefika pale mbele nikakutana na bwana mmoja hii bila sababu yote kanipiga ngumi ya kidevu. Sasa masuala ya ngumi mimi hakuniuzi sana, ngumi nishazoea kupigwa. Hii sijakaa sawa, yule bwana kanipushi, kaninyang'anya saa ya 200,000.
Oya, acha masiala mwanangu.
Unajua hii shughuli ya harusi nzima mimi ndo bwana kamati. Hela za michango ya harusi yote jamaa akachukua.
Wewe tulia. Oya, sikiliza hapa tusiweke twenzetu. Twenzetu. Si machizi kuliko hata
Oye. Kwani jamani?
Alikuwa hapa.
Wapi? Wapi sasa?
Mimi amenijia maeneo haya.
Yuko wapi sasa? Unajua
Twende muda si mrefu, twende mbele twende mbele.
mambo yako na Twende kamkande mtu sasa.
Mimi nishakusanya nazi baba. Eh? Fresh. Kwani hajakwambia?
Tulia, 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 tulia.
Kwani vipi jamani?
Tulia.
Tulia.
Simu kwa. Sema wewe saa yetu iko wapi?
Mimi sina simu yangu.
Simama, simama, simama juu.
Vipi vipi kwani
Vipi kuhusu nini?
Nisikize kwambie kitu kaka. Yule jamaa yule shehe wako yule sijui mtamkojani.
Mkojani ndio.
Alipofika pale na kama vile kapampu wenzake kama ndo kufanya fujo. Na alipokuwa mtoka kule mtoka moja kwa moja mpitani shahi. Moja kwa moja.
Hem, twende tuwafuate. Mkojani mimi ananichanganya sana. Hem, twende basi.
Tulia. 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 Simama juu. Oya, sema sasa iko wapi?
Sema.
Sema sasa iko wapi? Sema sasa iko wapi?
Vipi jamani? Mkojani, ni nini unachokifanya hiki?
Huyu jamaa kanibia saa ya 200,000.
Mkojani, wewe una saa ya 200,000?
Ah.
Hivi ukiona saa ya 200,000 unaweza kaijua?
Naijua ndio.
Wewe usiletee uchizi. Wewe una saa 200,000 wewe.
Ah, mimi sina saa ya 200,000, nilikuwa nasemea tu.
Oya, wanangu, wewe Mkojani wewe. Unaona mtoto watu kashalala uchini hapa.
Mimi bwana, mimi kusema ukweli sijapenda kwanza mavazi yake. Wewe mwanamume unatengeneza nguo kama dem, unaenda kwenye matarumbeta, si nani hizo nguo za vitenge hizo, anavaa vaje nguo za vitenge namna hiyo mtoto wa kiume?
Mkojani, mbona unaniaibisha, unanishushia CV ndugu yangu? Huyu ni shemeji yangu. Mbona unaniaibisha ndugu yangu?
Wenga mwapendo mwe. Ashi, telebu bai mwakolongwa ntupu makutujika mwapendo.
Ungemuua, angezikwa.
Oya, kwa nini tufanye machizi, si ndio?
Fua mwanangu wewe. Wewe acha kutatarika kama bisi kwenye kikaango bwana, sikia nikwambie. Wewe unapopewa taarifa na mwanaume mwenzio inabidi uulize. So unakuja unakurupuka kurupuka, unakurupuka kurupuka nini chizi wewe? Wewe vipi bwana wewe?
Oya, mnamuona machizi ananitukana eh? Mnamuona ananitukana? Wewe Mkojani wewe. Wewe Mkojani wewe. Sikiliza na kule, oya asirudi kule. Mkojani kule asirudi nitakuumiza.
Sasa hata nisiporudi kule wakati da tunakaa wote, mkirudi dasi mnanikuta. Alafu sikilizeni niwaambie wanangu. Yaani hiki ninachowaambia ni believe me. Huyu bwana nimetokea kumchukia yani mpaka afe. Hii vita inaendelea. Yaani nitajua na muua vipi? Hivi
Ujue chizi wewe wanangu. Ujue uchizi. Wewe.